Nurdin Bilal, mwenyekiti uchipukizi CCM Taifa, pamoja na babake Sheta, mwenyekiti wa kata Mchikichini mzee Kabiela, Transport Officer Hatibu, na tufuatilia vizuri. Hii ni Mafia Boxing Promotion, second out of the ring. Second out of the ring. Round number 7.
Hakika zile milioni 10 za mama zimekuwa ni nzito kwelikweli. Vijana hawa wanaonesha ya kwamba kila mmoja amejipanga vilivyo kabisa kuhakikisha kwamba anaonesha uwezo wa hali ya juu, lakini upambanaji, umakini, utulivu na ufundi ndivyo vitu ambavyo vinaangaliwa hapa. Ibrahim Mafia akizirusha left hooks, lakini asilimia kubwa ni kama hazifiki katika bodi ya Aliou Lasisi. Wakati huo Aliou Lasisi naye anachomoa katika kona yake kwa kasi kubwa sana, akimfuata Ibrahim Mafia na kumwattack pale ambapo inapobidi, na imekuwa ni shughuli nzito ama ni mtihani mzito kwa Ibrahim Mafia. Sasa inapoonekana ni kama vile anakuwa na sujudu mbele ya Aliou Lasisi.
Of course Ibrahim Mafia anaonekana kuwa dhaifu, lakini kuna moment anakubali kirahisi sana na huwa ikampotezea credit ama ikampotezea confidence kwa sababu anavyoshambulia, lakini anakutana na tunaweza kusema technical minded kwa Aliou Lasisi ambaye ameonekana kutumia akili kubwa sana kwenye eneo la kudefense, na hii inakuwa inamchanganya sana Ibrahim Mafia ambaye amekuwa akitumia nguvu kubwa sana wakati ana aggressive kwenda kwa mpinzani wake. Amekutana na tunaweza kusema feinting nyingi, anageuza kichwa chake anapeleka huku na huku, lakini amekuwa akitoka kwenye kona ambazo Ibrahim Mafia anatamani aweze kuingia ili aweze kumpiga combination. Kwa hiyo kwa upande mwingine anapata tabu sana, na ni kitu ambacho pengine anapaswa kujiangalia namna ambavyo amepiga ile left ni moja kati ya kitu ambacho kinachukua point ile ni score, majaji wanaandika.
Body shot imefika mahali pake hiyo.
Kwa hiyo Ibrahim Mafia anapaswa kuweza kujiangalia na kuweza kutazama anayewakilisha nchi, na kama anahitaji ushindi anatakiwa pambano alimalize kwa heshima.
Na nafikiri kitu kinamfanya endelea kuwa hai hadi sasa katika ulingo ni confidence ya hali ya juu. Anatakiwa ajenge hiyo confidence namna hiyo, na kama wao wanavyosikia hilo shangwe hapo.
Naiona right, naona left imeingia ile. Tena jab, naona right zinakaa, right haipo, ile left inaingia. Anachukua fursa. Fursa anaweza
Kinachokosekana kwa Ibrahim Mafia ni kumaliza finishing mbovu,
ni kumaliza tu. Finish mbovu kabisa. So clear, anatakiwa awe clean katika zile jab zake. Jab zake hazina usahihi, nashindwa kuelewa ni kwa nini. Ni kwa nini zile jab na right hazina usahihi, nashindwa kuelewa. Wakati mtu yupo katika kona, anatakiwa utulie, utumie fursa ambayo umeipata.
na mimi nafikiri heading ambayo anaifanya bondia Aliou Lasisi ni moja kati ya mbinu ambayo of course ni kubwa na ni nzuri, kwa sababu angekuwa na kiacha kichwa sehemu ambapo ingekuwa ni rahisi kufikiwa na ngumi ama zile right pamoja na left hook za Ibrahim Mafia. Sasa hivi tunazungumza alikuwa ameshadondoshwa zaidi ya mara tatu. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunatakiwa kuweza kumpongeza Aliou. Ni moja kati ya bondia ambaye anaonyesha, umeona namna ambavyo anakwepa hizo ngumi ambazo anazirusha Ibrahim Mafia.
Ile head rotation ile.
Ni head rotation ambayo ni nzuri kwa upande wake. Ibrahim Mafia anatakiwa awe na accuracy lakini minded kubwa ya kuangalia hichi kichwa na kitiming huku nikipige huku.
Aliou Lasisi naona kama vile tenki lake lina kupungua mafuta, na kilichomuokoa ni hiyo kengele.